KESI KUBWA DUNIANI ni utajiri.
The great case of the world is riches.
Yes.
Duniani kote.
In the whole world,
Hata ukisikia nchi zingine za Afrika zina vita, wengine wanasema ni watu weupe wanatuletea vita.
even when you hear people, they have war. Others saying they are bringing war to us.
Hata kama wanaleta vita, ukichunguza ndani ni utajiri.
Even if they're bringing war, if you search in it, is riches.
Yes.
Yeah.
Ukiona mataifa yanashindana usiku na mchana, yanashindana kwenye utajiri.
If you find people day night, they are fighting for worth.
Sasa Yesu alipokuja, sisi alipotuambia, alituondoa kwenye hiyo kesi kwamba sisi hatutashindania utajiri, bali utajiri utatushindania sisi.
Now when Jesus came, when he told us, he removed us from that, that we won't fight for riches, but riches will find us.
Kuna tofauti ya kutumikia mali na mali kukutumikia wewe.
There's a difference between saving worth and worth saving you.
Ninaposema kesi imekwisha, ninazungumzia wewe kuacha kusumbuka.
When I say the case is finished, I speak about you stopping being troubled.
Ndio. Yes.
Ninaposema kesi imekwisha, ninazungumzia wewe kuacha kutumikia mali bali kumtumikia Mungu.
When I say the case is finished, I speak about you stop saving treasures, but saving God.
Haina maana usiwe na mali.
It doesn't mean you shouldn't have treasures.